Jenga tabia ya kutathmini maendeleo yako ya kitaaluma kila wakati ili usije ukakuta umepitwa na wakati. Jenga tabia ya kutathmini maendeleo yako ya kitaaluma kila wakati ili usije ukajikuta umepitwa na wakati. Kasema katika kujitathmini, tunza kumbukumbu ya vitu ulivyokwisha kuvifanya kwenye maisha. Keep records of your accomplishments. Mbili, tafuta fursa za kujiendeleza na kujaza mapungufu yako. Explore professional training programs kwa ajili yako. Ziko tu duniani, ziko tu. Mimi hiyo nimeiapply sana. Nakumbuka baada ya kuwa nimeimplement hii network yote ya SEDA, nilijiona yani nimekuwa dormant kabisa. Nika apply kwenda kusoma masters na nilipata. Masters yangu ya IT mimi nimesomea KTH. Wanaita Royal Institute of Technology Sweden. Mwaka mmoja na nusu ninakaa huko, tunapishana na ngozi nyeupe. Tafuta opportunities. Nakumbuka hata Ianaso tulifika pale, tulikuwa kwenye kavurugu mechi. Ianaso pale kalikuwa kavurugu mechi. Mkurugenzi wetu alikuwa kila mmoja anamtikisa na kumdidimiza, unajiona yani wewe ni kama kasisimizi. Nikasema hapa nimekuwa dormant. Nika search opportunity, nikaenda Maastricht School of Management. Huko ndo nimesomea post diploma ya managerial control and the management of information system kule Netherlands, Uholanzi. Hizi nafasi zipo jamani, sio ndoto, zipo. Pale ubalozi zipo. Zipo. Nuffic. Nenda kasearch Nuffic program. Kila mwaka wana short courses, kila maeneo. Utake mambo ya wanawake ipo, utake service ipo, service industry, yani kila mahali zipo. Miezi mitatu, na ile ni intense program, ili unakutana na watu ambao wanatoka kwenye maisha. Huko ndo nilipata kuiconceptualize Mwangaza. Maana niliwaona wale wazee. Mzee anakuja kukufundisha mambo ya managerial control, anakueleza jinsi ambavyo alivyokuwa jeshini Marekani, FBI, alivyokuwa anakimbizana na managerial control issues. Watu wametoka kwenye maisha. Ndio huko nikapata okay, sisi tuna upungufu wa elimu ya maisha. Na elimu ya maisha haitoki kwenye vitabu, iko kwa watu. Maana unakutana na vizee vimepita kwenye nyanja mbalimbali. Yaani lecture tu anapokusimulia lecture yake mpaka unaona mimi niko dunia ya wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kufika hapo, tumia ujana wako, tumia ujana wako. Nafasi iko wazi. Fanya utafiti juu ya soko la ajira. Nini wanataka kwenye mchepuo wako? Nini kipya kilichojitokeza hivi karibuni? Mimi nilipokuwa na apply East Africa, hawakunijua huyu Ngeleja yukoje. Hawajui hata hizo accomplishment. Kwa hiyo kama ningekuwa sija package vitu vyangu vizuri kwenye papers, wangenitupa nje. Na Watanzania wengi tu tunatupwa nje. Kwa sababu kwa mfano East Africa position moja inapokuwa advertised, selection inapofanyika, kila nchi wanachagua wakali hawa watatu kwenye kila nchi wakali. Just imagine kwenye interview yangu ambayo mimi nilikuwa nafanya, badala ya kuwa wakali watatu tulikuwa wakali wawili tu. Wenzetu wote unakuta kuna Mkenya, Wakenya wako watatu, wa Rwanda wako watatu, hata Burundi wako watatu. Jamani, vitone vya nchi. Sisi hii yote hii vichwa vyote vimeoza. No jamani. Lazima tujifunze mwangaza ili tuangaziwe. Si ndio jamani? Tuamke. It's a shame. Watanzania tuna Hatu keep record, hatuna pepa zetu hazikai vizuri. Yani mtu akiadvertisiwa kazi anakurupuka usiku huo huo as if anashindana na mtu anatuma. Oh, my dear, my papers before I apply inaangaliwa na watu kama watatu wanne. Hata huyu mama muulize, mimi nampelekea, hebu isome barua yangu, unaonaje, ina vionjo au haina? Ananiambia hebu ongezea na hiki. Unajua interview ni ngumu kuliko kazi unayointerview. Hivi unajua hilo? Yaani interview ni ngumu kuliko kazi unayoiendea. That is the reality. Oh, you have to prepare. You have to prepare yourself. You have to practice. Ongea kama kichaa, nenda kwenye kioo jiongeleshe. One unavyodandaluka, unavyo dema dema kwenye Kiingereza, the. Una collect, unasema okay, kwa hiyo tone hii naona kama inaboa, unaiweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna sound pia ya kuwasoundisha wale panelists. Unawasoundisha pale, wanasema yeah, this is the gentleman or this is the lady we are looking for. Namalizia sasa. Hii dunia ina fursa nyingi sana. Taaluma ya kiwango cha kina na cha kubobea ni nyenzo muhimu sana, au ni nyenzo mojawapo itakayokufikisha kuzichuchumilia hizo fursa. Kuna maeneo ambayo hutaweza kupenya kama hauna taaluma ulioijenga kwa muda wa kutosha na ukaweza kujenga ngome ya uelewa, board of knowledge, ngome ya uelewa. Mifano ya sehemu hizo ni kama East Africa Community, ni kama Benki Kuu, ni kama UN, ni kama Africa Court of Human Rights, ni kama Africa Union. Hizo nafasi hauwezi kupenya bila ngome ya uelewa. Bila ngome ya uelewa. Uelewa mpana, ujue network, ujue inavyofanya kazi. Ngome sio ya uongozi, ngome ya uelewa, the board of knowledge. Kuna maeneo ambayo hutapenya. Mimi nimefanya research, hata HR anafahamu, maana bado tena nimeona mambo ya Mwangaza haya na administrative issues nyingi sana. Nikajiona pia ni mbumbumbu, nikaamua kupiga MBA ya Esami. Unaona hiyo ngome ya uelewa? Ndivyo ninavyokwenda. Itafika mahali I will have a wide range of board of knowledge. Na nitakapokuwa hapo, hizo zote ni pesa. Hizo zote ni pesa.